Agri Lyson Mwabuki ni kaimu meneja ofisi ya kanda mamlaka ya dawa na viuatilifu ofisi ya kanda ya Ziwa Mashariki Mwanza. Sisi tumeshiriki katika maonyesho haya, maonyesho ya saba ya kanda ya Ziwa Magharibi. Ifahamike tu kwamba maonyesho haya ni ya kikanda ambayo yamejumuisha mkoa wa Kagera, Mwanza pamoja na Geita. Sisi ofisi yetu ni ofisi ya kanda ya Ziwa Mashariki tukisimamia mkoa wa Mara, Simiyu na Mwanza, lakini tumeshiriki maonyesho haya kwa sababu mkoa wetu wa Mwanza uko katika maonyesho haya. Tumekuja na wataalamu mbalimbali hususani kuzungumzia masuala yanayohusiana na udhibiti wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Tumepata fursa ya kuona wadau mbalimbali. Pia sambamba na maonyesho haya tumekuwa tukizunguka katika mabanda kuchukua taarifa za wafugaji mbalimbali ambao tutapanga ratiba na mpango kazi wa kuwatembelea, kupata wasaa na kuwafundisha namna sahihi ya matumizi ya dawa. Kwa kuwapata tumepata taarifa zao, na kwa sababu wadau tunao wengi wanaokuja katika maeneo haya ni wafugaji, wakulima na wavuvi, basi tutapata na wasaa mzuri wa kuwatembelea. Tunafahamu tuna wiki ya antimicrobial resistance tarehe 18 mpaka 24 Novemba, lakini pia tutapanga ndani ya mpango kazi wetu kuwatembelea mara kwa mara katika maeneo yao, kuwapa elimu namna sahihi ya matumizi ya dawa, kwa sababu dawa zimekuwa zikitumika katika ufugaji, kunenepesha, lakini pia wanatakiwa kufahamu kwamba matumizi hayo yana athari kubwa kwa jamii. Lakini pia dawa za mifugo, matumizi ya dawa za mifugo yanatakiwa kufahamika kwamba yanaweza yakaleta athari kwa mazao ya mifugo kama nyama, maziwa na mayai kama yakitumika vibaya, na vile vile wasipokuwa na tahadhari ya kutumia mazao hayo kabla ya kusubiri muda ambao unastahili baada ya kutumia dawa hizo. Kwa kweli hatujapata changamoto yoyote, labda tu tunasema safari hii tumekuwa na maonyesho makubwa sana, watu ni wengi sana, lakini na sisi tumejipanga vizuri kama mlivyoona, tumekuja wataalamu wengi wote walio